Mara mwisho mmetangaza mnada lini?
Hata sasa hivi tunavyoongea, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna mnada ambao unaendelea, watu wanaendelea kubidi. Kwa hiyo ni eneo ambalo kwetu
Hilo zoezi mlifanye mara kwa mara. Nataka tusafishe ili tupate mizigo mingi.
sawa, tumelichukua.
Na kule mizigo inakaa sana bandarini. Kazi yenu forodha.
Ndio.
Tuitoe haraka. Jana nimeona kwenye taarifa habari wanaonyesha kwamba kuna mizigo mingi, wenye mizigo wanalalamika inacheleweshwa process. Sasa mbadilike nyie watu wa forodha. Hakikisheni mizigo ya wateja wetu inatoka mara moja. Iliyoshindikana inauzwa. Yadi yetu ibaki wazi, tuingize mizigo, tupate mizigo mipya. Hapa kuna hilo basi hilo smart mpaka limeoza hapo. Mbona mjauza? Halinunuliki. Itakuwa mlichelewa kulitangaza. Kwa magari haya yakifika mahali yakiharibika, hainakuwa yauziki.
Ni sahihi Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Na tutabaki hapa na vitu vilivyochakaa, alafu yadi yetu inakuwa ni chakavu. Kumbe hapa nataka mzigo mpya unaingia, kesho unatoka. Unaingia, unatoka. Tumeona hata pia ununuzi wa tiketi. Tulisema tuuze kielektroniki. Tumeleta mitambo pale, mmetengeneza migogoro. Kumbe mtaka turudi tena kwenye manya. Tukawaambia tumia posi. Nazo pia hazitumiki vizuri. Yaani mteja anakuta kuna lundo la tiketi pembeni, ananunua hizi. Mteja anakuja saa 7 kununua tiketi, tiketi imeburuzwa saa 2 asubuhi. Kwani alisafiri saa 2 asubuhi huyo?
Hapana mheshimiwa.
Yule muuzaji anakuja na tiketi zake kwenye furushi mfukoni. Ile sana piga tu ana duplicate moja, photocopy. Ziko colored. Anakuja analeta pale, anauza zile mpaka atakapoona zinatosha hela yake mfukoni, anaanza kuuza serikali. Hatuwezi kukubali hayo. Na watendaji wapo, wanaona, hawachukui hatua. Leo nimewauliza toka mkurugenzi mkuu ameingia DART, ana miaka 5, amenunua mabasi mangapi? Hakuna hata moja. Na anasema hana fedha. Kwani hao abiria wasafiri? Si kila siku wanapigania kule Kimara kuingia kwenye mabasi na wote wanalipa. Unasemaje hakuna fedha kununua basi? Kiwanda kipo, tulipochukua mabasi awali wanajua vipimo vyetu, sema nataka mabasi marefu 4, mafupi 5, yanaingia. Toka 2017 tumeanza kutekeleza. Hakuna basi limeingia, yanapungua kutoka 140 leo tuna 85 barabarani. Abiria wanaingia mpaka madirishani. Hawana uhakika kule feri kama wataondoka, hawana uhakika kule mwanzo kama wanaondoka, mpaka pale wapi Moroko. Watendaji wapo tu, wamekaa tu ofisini wanapigwa IC. Wananchi wanaumia huko. Hatuna sababu ya kumbakiza mtu mahali kama hafanyi kazi. Ndio kwa sababu mkurugenzi mkuu yeye yuko ofisi ya nchi, ofisi ya rais. Huyo anamwachia mheshimiwa rais. Sasa ndio mamlaka yake. Lakini mkurugenzi wa fedha huyo leo leo tu kae pembeni mkurugenzi wa fedha. Nitamwagiza waziri kuja kuchagua mkurugenzi mwingine wa fedha. Ameshindwa kumsaidia kumshauri mkurugenzi mkuu namna ya kwenda kichumi. Ameleta mfumo wa kielektroniki, hakuna ukaguzi. Tena inawezekana yeye mwenyewe ndo anashiriki kusukuma pale, alafu anakabidhi maboksi ya tiketi yaende vituoni. Huo utaratibu wa wapi? Akija na tiketi kutoka nyumbani kwake alafu anakabidhi watu akauze. Na akatengeneza utaratibu na wewe muuzaji kwa washirika. Fedha ambayo mnasema mmeshindwa kununua mabasi ndio hiyo inachukuliwa na wauzaji huko majumbani. Serikali imeshindwa kupata mapato. Hatuwezi kuvumilia utaratibu huu.